Burna Boy anaitaka rekodi ya Diamond Platnumz kuwa na views wengi kuwazidi wasanii wote wa hapa Afrika, hususan kwenye nchi chini ya jangwa la Sahara. Ndiye msanii ambaye anamfukuzia Diamond kwa sasa kwenye upande wa views on YouTube. Siku za hivi karibuni Burna Boy alikuwa na show yake London. Aliujaza uwanja wenye watu zaidi ya 80,000. Na hii imemwekea rekodi kubwa sana ya kuwa Mwafrika na msanii wa kwanza kutokea Afrika kuujaza uwanja huo na kuwaweka watu wengi sana. Hiyo rekodi ambayo imewekwa na wasanii kutokea bara hilo la Ulaya, na yeye anakuwa ni miongoni mwa wasanii hao. Sasa unaambiwa kabla ya show Burna Boy alikuwa na views wa YouTube bilioni 2 milioni 117 na laki 8 na kitu. Lakini baada ya kufanya show siku yake ya pili akatimiza views bilioni 2 milioni 119 na laki 1. Yaani ni kwamba amewaongeza views kama milioni 2 hivi kule YouTube. Hii ni kasi kubwa sana, ni kasi ya ajabu na inapelekea yeye kuwa ndiye msanii wa pili baada ya Diamond Platnumz kuwa na views wengi sana huko YouTube kwenye nchi za chini ya jangwa la Sahara. Na ukiangalia hii kasi, basi unaweza ukasema muda wowote na saa yoyote kuna kazi hapa kati ya Diamond Platnumz na Burna Boy ambaye kwa sasa watu wengi sana wanazidi kumfuatilia. Na nikwambie tu, baada ya kufanya ile show Burna Boy amekuwa akifuatiliwa duniani kote, kwani tayari views wake wanazidi kuongezeka na kuwaongeza mashabiki kwenye kila kona ya dunia, na ndiye msanii ambaye anatazamwa zaidi kwa sasa. Lakini pia Diamond Platnumz yeye ndiye anaishikilia rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka kwenye nchi za jangwa la Sahara kuwa na views wengi sana, akiwazidi wasanii wote hususan Burna Boy mwenyewe pamoja na wakina Wizkid, akina Davido, akina Rema kutokea nchini Nigeria. Sasa Diamond Platnumz anaweka record ya kuwa msanii wa kwanza mwenye views wengi sana. Diamond ana views bilioni 2 milioni 182 na laki 6 na kitu, yani ndiye anaongoza. Na ukiangalia Diamond Platnumz amejiunga YouTube Juni 12 mwaka 2011, na Burna Boy ukiangalia upande wake yeye amejiunga Januari 13 mwaka 2018. Wana utofauti wa miaka 7, lakini Burna Boy amekuwa na kasi ya ajabu sana, na ndio maana nimekwambia anaitafuta kwa hamu sana record ya Diamond Platnumz. Sasa hata ukiangalia hapa utofauti wao ni mdogo sana. Burna Boy amezidi kuongeza wafuasi wengi sana. Burna Boy ana wafuasi kutokea nchi za magharibi, lakini pia ana wafuasi wengi sana katika nchi za Ulaya. Sio mara ya kwanza kuwa na watu kama hao, na ndio maana nimekwambia baada ya show yake aliongeza views milioni 2. Hii ni tofauti na kwa upande wake kuwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukasema muda wowote na saa yoyote Diamond Platnumz ajiandae kukabiliwa na hii hali au hii kasi ya Burna Boy. Na ukiangalia kwenye upande wa YouTube, Diamond Platnumz ana subscribers milioni 7.7. Burna Boy ana subscribers milioni 3.9. Diamond amemzidi Burna Boy subscribers na views, lakini kasi ya Burna Boy ni kubwa sana kwa sababu hawa wenzetu wanatazamwa zaidi mbele, wana mashabiki wengi sana. So kila anapofanya show yake au anapoachia kazi anakuwa na views wengi na wanazidi kuongezeka kwa sababu soko lake tayari limeshapenya kimataifa na hasa hapa Afrika ndio usiseme. Lakini Burna Boy kwa wakati huu hajaachia ngoma yoyote au project yoyote kubwa, so anaweza akafanya hivyo na akamzidi Diamond Platnumz. Na kwa sasa Diamond Platnumz anafikirishwa na hii kasi ya ajabu, na yeye ninaamini atakuwa anapambana zaidi ili kuweza kuwaongeza na kuweka rekodi yake hiyo isivunjwe na mtu yoyote. Nini maoni yako? Unamshauri nini Diamond Platnumz? Au unamuona wapi Diamond Platnumz kwenye kasi hii ya Burna Boy? Wewe dondosha comment yako hapo, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Kasi.